Wengine waliona kama hazitoshi. Kipute cha watani, filimbi imelia na mpira umeanza. Kwa hakika ndio siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, na hatimaye sasa umewekwa ndani, goalkeeper anakamata vizuri kule Ali Mustafa. Huyu Ali Mustafa na baadhi ya wachezaji wengine wame Musa Mgosi, Musa na Kevin, Musa na Kevin Yondani, cheza uzuri kule Mbuyu Twite Isihaka. Goal kick anakwenda kwa kasi kule, kona. Mbuyu Twite ametokea ule mpira kule, naam,
Ramadhani na kuweza kupita pale, angeinua uso kuangalia.
kujua
Ni wakati mzuri wa kuonyesha kwamba mimi huku mlikuwa,
Mwinyi hatari kwenye lango la Yanga kule. Haruna Niyonzima, hakuna mtu anaambia sikuachi hivi hivi, njoo njoo. Jina lako ambaye anaitwa Juuko Murshid, ameonyeshwa kadi ya manjano. Tambo, na wote wanaitwa Hamisa Kiza, wanapotea kule. No, alikuwa anapata sika kule ya sawasawa na Hamisi Kiza, ulitumbukizwa ule mpira kule na Musa Mgosi, wakaparamiana wenyewe, mawasiliano hayakuwa mazuri.
lakini kwa nini goalkeeper alitoka pale wakati beki wake yuko tayari kudhibiti ule mpira? Hili ni kosa ambalo lingeweza kuwagharimu Yanga.
Wachambuzi wetu akina Jeff Lea, Ali Mayai na
Mwamuzi hakuiona, baadaye kamati inakaa, anafanyiwa anapewa adhabu.
Mohamed Hussein, mlinzi wa kushoto wa Simba. Kongo. Kiza Hamisi Kiza, Kiza amepishana na ule mpira baada ya kazi nzuri aliyofanya golikipa Ali Mustafa. Aliwekewa na Mwinyi kazi moto ule. Kijana mmoja mjanja sana.
Na licha ya kubanwa na kuweza kupiga chenga kwa sababu alikuwa amebanwa kweli kweli na Kevin Yondani.
Mbombo zako za kwamba wanaambia wenzao kule wanabebwa. Hii unaona hiyo ishara wanasema kwamba wanabebwa.
Aha.
Wakati Simon Msuva ameshindwa kuendelea, anatoka nje na nafasi yake inachukuliwa na Malimi Busungu, mchezaji wa zamani wa timu ya Mgambo. Alimkata kwa kweli pale Mwinyi kazi moto, Salum Telela yule upigwe, maana yake Mwinyi kazi moto tena kwake Hussein, anamimina ndani kule, goal kwenda nje, goal kick. Amesikiza yule
Kile cha kwenda chini tungekuwa tunazungumza lugha nyingine, kwa sababu unaweza
ndio kinaelekea ukingoni. Kronomita inaonyesha kwamba dakika zimesalia chache, lakini goli waliingia wakati wowote. Hatari kule, goal kick, kona ile. Tambwe, nilikwambia pale mwanzo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wakipata nafasi wanajua kufanya kazi. Mwinyi, mwamuzi anasema endelea tu, bado unaweza kupambana. Ngoma Haruna cheza uzuri kule tena, Taban kama soko Twite anawekwa ndani kule, alapo bado Ngoma, gol! Dakika ya 44 ile Charles Hamisi Tambwe anauweka wavuni ule mpira, kona ile ambayo ilipigwa vizuri Hamisi Tambwe. Nilikwambia pale mwanzoni Charles kwamba kuna wachezaji wa kuogopa sana ambao wanaweza wakafanya jambo hapa kabaki watu wakabaki vinywa wazi.
Angalia alivyokutana nayo, alizuia vizuri sana. Alitulizia ule mpira na Donald Ngoma. Angalia Ngoma alivyoweza kumtulizia ule mpira kwenye
Hili ni bao moja zuri sana la kiufundi sana. Pamoja na kwamba alinyimwa nafasi na
na mlinzi yule Majabi.
Majabi, kumnyima nafasi ya kuweza kupiga shuti la kulenga langoni, lakini jinsi alivyopeleka ule mpira kule pembeni.
Majabi Mkongo anaambia leta huo mpira hapa. Ni mapumziko, dakika 45 zimemalizika. Mabao ni Simba bila Yanga moja, huu wakiwa na goli moja, na Simba wenyeji hawana bao mpaka wakati huu. Peter ameukamata mpira kwa mkono wake mmoja, anaweka mikono yake miwili yote aweze kurusha. Ana misuli ya nguvu kwelikweli huyu. Punda alikuwa mgonjwa na goalkeeper alikuwa baki ni yeye tu. Nawekwa ndani kule. Haruna Niyonzima amechelewa. Musa Mgosi. Musa lo. Huyu beki alishindwa kuzuia mpira, anawekwa ndani. Lo. Mohamed Hussein ameweka kule. Goal kick. Na sasa yupo Mbeya City huko, anawapa uzoefu wake. Foul inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. 1 2 3, Taban. Hatari kule. Bado Yanga wameng'ang'ana kule, lakini sasa wamepoteza ule mpira. Ahmed Sikiza anaambiwa wachezaji wanamchachamalia kule. Hebu ngoja tuone Areve Sengo ile. Alimtisha. Mbuyu Twite kwa mikono yake miwili kwenye lango la timu ya Simba kule. Hatari nini ile? Foul, anaambiwa ulicheza madhambi pale. Anatoka nje Musa Mgosi na nafasi yake inachukuliwa na Ibrahim Ajib. Ona kwamba Yanga wanamtumia vizuri huyu Taban Kamusoko kupanga kuzuia mashambulizi. Ile ni foul ile.
Hii
Ndugu yake anaitwa Kabanga Twite. Sana, mchezaji wa kiungo mzuri tu, mzuri sana. Walikuwa wanacheza Apere ya kule Rwanda.
mechi kama hizi si vizuri kutoka kadi nyekundu, itavuruga mpira kabisa.
Itapunguza nguvu ya wengine, alafu itakuwa sababu kwamba tulikuwa pungufu.
Yeah.
Sasa acha mtu afungwe hapo, na kama hatakuwa mgomvi mgomvi.
Sogea. Yeah.
Inawekwa ndani kule, goalkeeper kasimama imara huku amesikiza Aisha kwa chini.
Tayari zamani
Amedhibitiwa korokoroni. Hilo na raha yake sana. Angalau kidogo naanza kuona dalili za ule mchezo wa umaridadi, angalau sura sura kwa mbali ya mechi nzito. Ile piga ni kupiga kiasi, ikipungua mambo yatakuwa mazuri sana. Foul
tuka mtu anajikuta anafanya vitu vingine
hii hapa, acha tujikumbushe kwa kuona nini kilitokea. Kaiweka kifuani vizuri, mwamuzi ashapiga filimbi. Tambwe Kamusoko, timu mbili hizi, timu moja ikimfunga mwenzie, wale mashabiki walioshinda wanasema ah, fadhali sasa tumetulia, leo mji utakuwa umetulia. Azim Dewji, huyu ni Azim Dewji, kavaa fulana ya kijani
na ina michirizi ya manjano.
ya manjano au ni ya CCM pengine hiyo. Pembeni yuko Crescentus Magori,
Simba hakuna mikakati ya kusawazisha bado.
na bado ukiangalia mpira unavyochezwa bado hakuonekani
Kipindi cha kwanza na Amisi Tambwe.
Tambwe. Amesikiza anarudi nyuma kutoka pale alipokuwa kwenda kuongeza nguvu ya kuokoa. Mbuyu Twite, Mbuyu Twite anaweka ndani kule, hatari kule, gol!
Mabeki wa Simba walikuwa wanafanya nini pale?
Walikuwa wanashangaa baharini hapa Dar es Salaam, ni kando kabisa ya bahari, wanashangaa meli. Malimi Busungu anaandika bao la pili kwa Dar es Salaam Young Africans. Simba bila Yanga mbili, kijani na njano Kinatamala kiwanjani hapa. Goalkeeper hajui la kufanya, wachezaji wengine wameinamiana. Ni mpira wa kurushwa ule, tumesema mara kadhaa hapa. Angalia ilivyotokea,
Ni bao jepesi sana kufungwa Simba kwa sababu kichwa chenyewe kilichopigwa kilikuwa na nguvu, halafu Busungu alikuwa amekabwa.
ana mtu huyo hapo, huyo Hassan Kesi.
Ana mtu, ana mtu. Hassan Kesi unamwachaje?
Kesi alikwenda kucheza ule mpira kwa kichwa, akajikuta amekosea. Alitaka kuwahi yeye, lakini sijui alifumba macho ama ilikuwaje.
Ni makosa ya beki.
La kabisa,
Na kwa dakika hizi 9 hivi sasa naweza kusema zilizosalia, Simba kurudisha mawili, watafute la ushindi.
upate magoli mawili.
Katika mpira chochote kinawezekana, lakini Simba wana mlima mrefu wa kupanda.
Ajib Juko Kiza nini ile goal kick,
Kwamba hizi timu ligi ya msimu huu kila mechi zinafunga bao linaongeza moja.
zinaongeza goli moja,
Mechi ya kwanza Yanga walipata mawili, matatu, manne.
magoli mawili, mechi ya pili matatu, mechi ya tatu manne, mechi ya nne wana magoli mawili mpaka sasa, wanatafuta magoli matatu.
Tuseme leo wanaweza kupata matano. Na kuna mashabiki wa Simba wanaanza kuondoka.
Nitembee hata nikichelewa kufika nyumbani, lakini Mwalimu Busungu pia anatoka nje, amefunga goli na anatolewa nje. Mwalimu Busungu hapana, alikosea, si Mwalimu Busungu, ametoka Salum Telela, Juma Makapu.
Na aliingia kama sub. Mie ujumbe. Sasa
Kwa hivyo unafanya kazi ya kutuma ujumbe mara mbili.
sijui yuko timu gani, lakini nilipomtumia ujumbe wa kwanza bao 1-0 akajibu oho. Sasa hivi hajajibu kitu.
Kipute cha Kariakoo, kiatu hicho cha kabumbu, chazi cha kwako ulisema kipya, sio kama hivi.
Pea mbili vipya kabisa.
Papendo huyu ni anaingia mchezaji wa Simba Msenegali huyu, anakwenda kucheza kule pembeni. Hassan Ramadhan Pape.
Mtoto Hassan Ramadhani. Ni lazima kukata tamaa kwa hali hii. Dakika
Na Yanga haijamfunga Simba siku nyingi kabisa.
juhudi hazionekani za Simba kusawazisha mabao haya.
Yanga
Counter attack hiyo.
Haruna Niyonzima anafanya vitu vyake sasa.
Oho.
Haya, kapoteza ule mpira Hamisi, hatari kule, anakosa goli pale peke yake kabisa kabisa.
Goli. Hilo ni goli hilo. La haula. Simba unakosa bao zuri kabisa. Dakika ya 88.
Amepoteza nafasi nzuri kabisa kabisa.
Kipa hayupo.
No! Awadhi Juma anapoteza nafasi murwa.
Kubadilisha mchezo kabisa. Pamoja na kwamba dakika ni chache
Kabla zisingekuwa tena ni chache, kwa sababu nguvu ya kufanya lolote ingewezekana. Kiza cheza vizuri kule Ali Mustafa, nilisema angalia ile.
kabisa.
Haya ndio mambo ya Simba na Yanga siku hizi, wanachapana fimbo za kutosha tu. Ukipigwa mbili kama hivi ingeweza kuongeza sana, ingeongeza sana morali ya wachezaji wao kunyanyuka tena.
Simba wangepata lile bao kabisa.
Haya, hiyo ndio purukushani ya mpira. Huyu wa kijani na njano alifuata nini huko, wekundu na weupe, ndio imekuwa tafani sasa.
Askari wanamuondosha.
Wamemchania na nguo zake.
Na watu wengine wanatafuta shari.
Haya, Mbuyu Twite anapewa kadi ya njano. Hatua kama hii, michezo kama hii ya kukamiana sana. Dakika ya 98.
Afarika sawa kwa sababu Mbuyu Twite, Mbuyu Twite alikuwa na kadi ya njano.
Oh, kadi nyekundu, alikuwa na kadi ya njano. Na ulikuwa unasema hapa alikuwa amesahau. Atakuwa amesahau. Mungu sio wa upande mmoja, lakini hii kabumbu Chaz, maamuzi yamenogewa kama unavyosema.
Zimeongezeka 9.
Hamisi, oh! Ngoja tusikie, tutawasikia kina Edo. Edo, najua unasikiliza mpira huu na Ali Mayai, hebu utatuambia nini, kwa nini inakuwa hivi. Filimbi hatimaye imelia ikiwa sekunde chache sana kabla ya kutimia dakika ya 10.
Haikuwepo.
Yanga wanawaambia kwamba ile saa imetimia, sababu Simba walisema saa haijatimia. Wanarushiwa chupa za maji, kaonyesheni huko mbele ya safari, tokeni hapa.